Hapa tulipo tuko labor ward ambapo tunategemea tunampokea mama akiwa yupo kwenye uchungu, amekuja kwa ajili ya kupata huduma ya kujifungua. Kupitia MSD tumepokea vifaa tiba na dawa mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha huduma hii inatolewa bora na ni nzuri kwa wateja wetu wanaokuja kwa ajili ya kupata huduma. Vifaa hivyo ni kama hivi tunavyoviona tulivyo navyo. Tukianza hapa kilichopo karibu yangu, hii ni mashine, ni baby warmer ambayo ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kumsaidia mtoto mara mama akishajifungua. Kama mtoto ana changamoto, tutakuja naye hapa ya kuweza kumsaidia. Sambamba na hii baby warmer ina vitu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kumsaidia mtoto, vipo kwenye hili tray. Lakini pia tuna hii mashine ambayo ni kwa ajili ya kumsaidia mtoto kupumua. Kwa kuna wale watoto nakuta tumeweza kumsaidia kwa kutumia vifaa vilivyopo humu, lakini wakati huo anahitaji hewa ya oxygen kwa ajili ya kuweza kumsaidia kupumua, tutatumia pia hii mashine. Sambamba na hilo, tulipokea pia vifaa vingine vikiwepo vitanda kwa ajili ya mama anapokuja kwa ajili ya kujifungua. Vitanda vyetu ni tunacho hiki kikubwa, lakini tuna vingine vidogo, vyote tunavitumia na matumizi yake tunahakikisha tunavitumia katika ubora, tukimaanisha tunazingatia usafi na utunzaji ili tusiweze kuviharibu. Hivyo basi hapa ni anakuja mara mama kumpokea, tukishampokea tunafika naye hapa kwa ajili ya kumpa ile huduma inayotakiwa kupewa labor ward. Sambamba na hilo, tukija kwenye vifaa tiba vingine pamoja na dawa, tuna hizi trolley pia tumezipokea kupitia MSD, zinaturahisishia katika kuandaa mahitaji yetu wakati wa kujifungua. Lakini tuna dawa, tuna drip ambazo tunatumia kwa mama. Kama tunavyoona mpangilio wa vitu vyetu hapa vimepangwa kutokana na uhitaji wetu wa hapa labor ward. Drip tunazo, hatujawahi kupungukiwa, ni kwa sababu MSD wanajitahidi kutuletea mahitaji kwa wakati. Tulipotoka pale labor ward, tuliona pale tunakaa na mama ambaye tunategemea atajifungua kawaida. Iwapo imetokea changamoto, mama huyu atashindwa kujifungua kawaida, tutastahili kuja naye katika hiki chumba. Ni chumba rasmi kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto. Kwa hiyo tutamsaidia kujifungua kwa njia ya upasuaji. Kama tunavyoona chumba chetu kina mashine mbalimbali, kina vifaa mbalimbali. Ni vyote hivi ni jitihada kutoka MSD ambao waliweza kutuwezesha kwa kutusaidia, lakini pia waliweza kuja kufunga ili kuweza kutusaidia katika kufanya huduma iwe bora na nzuri kwa wateja wetu wanaokuja kwa ajili ya kupata huduma. Hivyo basi, hii tunaiona mbele yetu ni mashine kwa ajili ya usingizi au ni mashine ambayo anaitumia mtaalamu wa usingizi kwa ajili ya kuhakikisha huyu mama anapofanyiwa huduma hapa kwenye hiki kitanda anakuwa bado yuko salama. Na hiki ni kitanda ambacho tunamlaza mgonjwa wetu kwa ajili ya kupewa huduma ya upasuaji. Tuna hizi mashine mbalimbali pia tunazitumia kwa ajili ya kutoa huduma pale ambapo tunamhudumia mgonjwa. Pia tuna huu mtungi ambao tunautumia kwa ajili ya oxygen. Tuna hizi taa zinatusaidia katika kutuongezea mwanga. Ni hii taa kubwa ambayo itamwezesha daktari katika kuendelea na huduma yake ya kufanya upasuaji, kuweza kuhakikisha huduma hiyo inakuwa salama na ni nzuri, na kuweza kuhakikisha huyu mama anatoka humu ndani akiwa salama.